Watu watatu kwa tuhuma za mauaji ambayo yametendeka usiku wa kuamkia leo, ambapo wanawake wawili watu wazima wameuawa kikatili. Ni kwamba leo tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka huu majira ya saa 11 za alfajiri katika maeneo ya Mafisa kwa Mambi, kata ya Mafisa, manispaa Morogoro, wanawake wawili ambao ni Bernadeta Kibwana, umri wake miaka 60, kazi yake mkulima na mkazi wa Kisaki katika halmashauri ya Morogoro vijijini. Huyu mama alikutwa akiwa ameuawa kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali katika uso wake. Ni Rajabu Hamisi ambaye umri wake na miaka 26, ni mfanyabiashara huyu ya rejareja, ana kiduka katika manispaa Morogoro, mkazi wa Msamvu Ndege Wengi, lakini pia asili yake ametokea Dumila. Wa pili ambaye tulifanikiwa kumkamata ni Athmani Ramadhani ambaye umri wake ni miaka 21, mkazi wa Msamvu Ndege Wengi katika manispaa ya Morogoro, lakini pia asili yake, makazi yao ya asili ni Dumila katika wilaya ya Kilosa. Huyu Athmani Ramadhani ni ndugu yake na huyu mshtakiwa wa kwanza Bwana Rajab. Watatu ambaye tulimkamata ni Daniel William, ana umri wa miaka 49. Yeye kazi yake ni mganga wa kienyeji, mkazi wa Mtawala katika manispaa ya Morogoro. Sasa ni kwamba tukio hilo limetokea kama nilivyosema alfajiri ya tarehe ya leo tarehe 15. Mazingira ya tukio hilo ni kwamba baada ya kufanya uchunguzi wetu wa kina na kuwahoji mashahidi mbalimbali, ilibainika kwamba huyu ndugu Rajab Hamisi ambaye ndio mshtakiwa wa kwanza ambaye tunamhoji katika kituo chetu, yeye aliamka usiku wa kuamkia leo akiwa ameongozana na ndugu yake ambaye anaitwa Athmani Ramadhani, akamwambia twende, kuna watu wananikorofisha. Alivyoondoka naye akafika sehemu moja akavua nguo zote, akabaki na nguo moja tu ya ndani ambayo ni boxer. Akapita kwenye mto akaenda kutokea kwenye ile eneo la Mafisa kwa Mambi. Baada ya kufika pale alikwenda moja kwa moja kwenye nyumba ya Bernadeta Kibwana ambaye kwa sasa ni marehemu, na akasukuma mlango, akachukua shoka ambalo alikuta humu ndani na kumkata nalo huyo mama wa watu katika eneo lake la usoni. Wakati anafanya tukio hilo, huyo mama alipiga kelele ambazo zilisikika katika nyumba ya pili, nyumba jirani na hiyo ambapo anaishi mama mwingine ambaye anaitwa Zabibu Maulid ambaye naye pia ni marehemu. Sasa Zabibu Maulid baada ya kusikia hiyo purukushani, naye alitoka kwa lengo la kukimbia. Wakati anakimbia, huyu muuaji, kwa sababu alishamaliza kutekeleza tukio lake la kikatili, akamkimbiza na kumkuta ameingia kwenye nyumba nyingine ya jirani katika lengo la kujihifadhi na tukio hilo asifanyiwe jambo baya. Mauaji ya huyu mama wa kwanza, Mama Bernadeta Kibwana, shoka ni hili hapa, tumeweza kulipata. Na huu hapa ni mche wa kutwangia ambao aliutumia kutekeleza mauaji kwa mama aitwaye Zabibu Maulid. Kwa hiyo tumeshapata na vielelezo tayari. Lakini pia katika hilo tukio, wakati tunafuatilia, tumeweza kumkamata huyu mtuhumiwa Rajabu Hamisi ambaye ndio muuaji, na baada ya kumpekua tulikuta nguo yake ya ndani aliyokuwa amevaa ikiwa na mabaki ya damu ambayo sasa itahifadhiwa, imeshahifadhiwa kitaalamu, ikiwa ni utaratibu wa kiuchunguzi tukishirikisha wadau wetu wengine wa mambo ya sayansi ya uchunguzi. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, hivi ndivyo ambavyo tumeshughulikia tukio hili na tutaendelea kufanya uchunguzi kama nilivyosema. Asante.
Ya mauaji, na uchunguzi utaendelea kufanyika wa kina. Tukikamilisha uchunguzi wetu, hao watuhumiwa watafikishwa mahakamani. Lakini mpaka sasa hatujaweza kubaini hasa sababu zilizosababisha watu huyu muuaji kufanya tukio hili la kikatili la mauaji. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi wa kina ili kubaini sasa ni nini kilichosababisha huyu bwana akatekeleza mauaji haya ya kikatili. Jeshi la polisi katika mkoa wa Morogoro tunawaomba wananchi wa eneo hilo la Mafisa kwa Mambi waendelee kutoa ushirikiano kwetu kama walivyotoa asubuhi, na hatimaye tukafanikiwa kuwatia mbaroni watuhumiwa hao. Jeshi lao la polisi liko makini, tutabaini chanzo cha mauaji haya ni nini, na kama kuna watuhumiwa wengine ambao wako nje ambao wamehusika na hili kwa namna moja au nyingine, hawataachwa. Na niseme tu kwamba hakuna jiwe litakalobaki bila kufunuliwa katika kuhakikisha kwamba waliotekeleza mauaji yao kama wapo nje bado wengine wanatiwa